Utabaki kuwa Mungu wewe, kuwa Mungu Baba, utabaki kuwa Mungu wewe, utabaki kuwa Mungu Baba.
Nimekuona katika maisha yangu, utabaki,
Utabaki kuwa Mungu wewe,
Mungu wangu wewe,
utabaki kuwa Mungu Baba.
Nani kama wewe?
Utabaki kuwa Mungu wewe,
Faraja yangu Yesu,
utabaki kuwa Mungu Baba.
Kuna wakati nilikata tamaa ya maisha, mwenzenu mimi niliona dunia mbaya maishani mwangu, niliona shida nyingi zikiniandama. Mwacheni Yesu aitwe Yesu, amenivusha na mengi, ameniponya. Wewe ni Yesu, wewe ni Baba, mtenda miujiza Yesu. Wewe ndiye mponyaji, wewe ndiye mtetezi Baba, Baba.
Utabaki kuwa Mungu wewe,
Utabaki,
utabaki kuwa Mungu Baba.
Umeinua wanyonge,
Utabaki kuwa Mungu wewe,
mtetezi wa maisha yetu,
utabaki kuwa Mungu Baba.
Nimekuona katika maisha yangu.
Kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji, vitisho vya Goliati havikumzuia Daudi kwenda vitani, mikiki ya shetani haitanizuia. Kanisa kusonga mbele, kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji, vitisho vya Goliati havikumzuia Daudi kwenda vitani, mikiki ya shetani haitanizuia. Kanisa kusonga mbele. Tuseme nini juu ya mambo hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye ni ngome na mwamba. Wakati wa majaribu tukimuita, anaonekana, hatuogopi chochote. Mungu ni kimbilio, tena msaada wakati wa shida. Tuseme nini juu ya mambo hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye ni ngome na mwamba. Wakati wa majaribu tukimuita, anaonekana, hatuogopi chochote. Mungu ni kimbilio, wakati wa shida atatuokoa. Ndio maana tunaimba ya kwamba kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji.
Hivyo ulivyo, amebeba gharama yako. Hivyo ulivyo, amebeba machungu yako. Hivyo ulivyo, amebeba maumivu yako. Hivyo ulivyo, amebeba laana zako. Hapo ulipo.
Masikitiko yako. Hapo ulipo sio bure, hapo ulipo sio bure. Amekubeba wewe, amekubeba wewe, amekubeba wewe, sio bure. Uko kwake uko salama, tena salimini, sio bure, amebeba gharama.
Yupo Baba, yupo Yahweh, yupo
Aliyebeba gharama.
Mungu wa huruma ni yeye, yupo Yahweh, yupo,
Aliyebeba gharama.
Amebeba maumivu yako, mateso yako, magonjwa yako,
Yupo, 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 aliyebeba gharama.
Nasema yupo Yahweh, Baba ni yeye, mtetezi wetu,
Yupo, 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 aliyebeba gharama.
Amebeba mateso yako, yupo yeye, mtetezi wetu,
Yupo, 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 aliyebeba gharama.
Yupo Yahweh, yupo Yesu, yupo Yesu,
Yupo, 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 aliyebeba gharama. Yupo, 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 aliyebeba gharama.
Ezekieli alichukuliwa na Mungu kwenye maono, akapelekwa katikati ya bonde lenye mifupa. Ezekieli alichukuliwa na Mungu kwenye maono, akapelekwa katikati ya bonde lenye mifupa. Akaulizwa, je, mwanadamu unaweza kutabiri juu ya mifupa hii? Akaulizwa, je, mwanadamu unaweza tamka neno juu ya mifupa hii? Ezekieli akamjibu Bwana akamwambia, kwa neno lako Bwana, nikitamka neno kwa imani itakuwa kama usemavyo Bwana. Uisha Baba, uisha,
Uisha maisha yangu,
nimechoka kuteseka.
Uisha, uisha, uisha ndoa yangu,
Baba, unikumbuke, nitetee Yesu.
Uisha, uisha, uisha masomo yangu,
Hey, yeah. Niko hapa, uyafute machozi yangu.
Uisha, uisha, Uisha huduma yangu kwa neno.
Wewe ni Baba, hujawahi kushindwa. Neno la Mungu ni nguvu, inahuisha. Ezekieli alipotamka neno la Mungu alihuisha ile mifupa iliyokaa mbali mbali, kwa neno ilisogea, ikawa mili tena, zikawa nyama juu yake, kwa neno zikapumua. Kweli Mungu hafananishwi, halinganishwi na chochote. Yeye akisema jambo ndio, hawezi kushindwa lolote, lazima atende. Hata kwako leo yawezekana mama, uzima wako kurejeshwa upya. Hata leo kwako yawezekana baba, kurudishiwa hatima yako.
Uisha, uisha,
Uisha Baba, uisha,
Hilo